Imeanza mchakato wa ukaguzi katika bima ya kitaifa ya afya NHIF ili kubaini changamoto zilizopo ikiwemo ufisadi unaodaiwa kukumba bima hiyo. Haya yanajiri huku baraza la mawaziri likipendekeza miswada itakayoleta mabadiliko makubwa katika sekta ya afya iwapo itapitishwa bungeni. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC inaendeleza ukaguzi wake katika bima ya kitaifa ya afya NHIF ili kufanikisha mpango wa utoaji huduma bora za afya kwa Wakenya. EACC inaendeleza ukaguzi wake kubaini changamoto zilizopo ikiwemo swala la ufisadi, bodi ya NHIF, uongozi wake pamoja na wafanyakazi na jinsi Wakenya wamekuwa wakipokea huduma za afya kote nchini. Hatua hii huenda ikafichua mengi ambayo yamekuwa yakifanyika katika bima hiyo.
We are carrying out a prevention work, which is a proactive mechanism to support public institutions to strengthen accountability. We did some work in KEMSA all the way back in the year 2007, where we did a systems review. They have been implementing measures that we put in place over time.
This is not an investigation. This is a systems audit. Okay? What is it? And I said we have policies. Are they sufficient? Do we have gaps? So this is an audit. And it wouldn't matter whether they are carrying out an investigation on anything. It will not affect any ongoing investigations if they are there.
NHIF imethibitisha kwamba hatua hii itachukua kipindi cha siku 45 kisha kutoa ripoti yake kuhusiana na changamoto zilizopo katika bima hiyo. Mchakato huu unajiri baada ya mawaziri kupendekeza mabadiliko katika NHIF. Pendekezo la baraza la mawaziri linaangazia hazina ya afya ya jamii, bima ya huduma za dharura na maradhi sugu.
The recognition that we have critical illnesses that are draining the resources from NHIF and from the fund. And therefore the government has decided that they are going to set up a critical illness fund that will not be eating into this social health.
NHIF inachunguzwa kuhusiana na madai ya kulipa hospitali kadhaa fedha bila ya kufuata sheria. Mwezi mmoja uliopita, kaimu mkurugenzi mkuu Samson Kuhora alihojiwa na wabunge na kisha uchunguzi wa siku 90 kuanzishwa kufuatia madai ya ubadhirifu wa fedha katika kaunti za Nairobi na Meru. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.